News out there. This is the real thing. There's no audience in the hall.
We have no decors.
Who are we performing for? There's no deckers.
Who are we going to prove that our play is for the No sound.
No props. No sound.
We are not mic.
We have not rehearsed. It's not last night we wanted to rehearse. They told us to go sleep like the rest of us.
Outside the
The rest of them have been rehearsing.
We were smelling.
Where have we been?
We were smelling tear gas. Tunalala surely.
Oh my goodness.
Yeah. Tunalala.
So mungetaka aje sasa nyinyi?
We want what we want our director with us.
Mr. Cleophas.
We want to train.
Yes.
And we want to perform, even if it's the last day.
To perform.
That is after training.
Even if we the last item of this festival.
We want to go and showcase our play as the best in front of an audience.
Even if it means,
You said you said you did not sleep yesterday.
Not in front of officials. Not in front of officials.
Why?
Even if it means being out of the festival.
How can you sleep? Yes, how can you sleep? And unajua like vitu zina happen. We were not at rest because tulikuwa tunashangaa, how are we going to perform without anything? We have not seen our director. We have not practiced because we need him for our rehearsal.
Wapite tu. Hey bwana, wametuchenga, wametuchenga bwana, wametuchenga.
Tufuate tu.
Fuata tu, fuata tu, fuata tu. Hakuna kitu anaweza tufanyia. Fuata tu. Fuata tu.
Naingia na geti ya nyuma.
Najua watatuzuia kuingia ndani. Benandi anaweza pata picha mzuri sana.
Lakini pigako picha tu. Pigako picha tu.
Napiga. Napiga.
Unajua mnakuwa captured kweli.
Aya.
Si hapo ina zoom. Hapo bado wamesimama.
Mumo tunaweza.
Hapo unaweza
Kuja meo mumo.
Received the girls from Nakuru. We all know what has been happening around Butere Girls and their play. We have been praying that God gives them journey mercies. And so we were patiently waiting. We have observed that they are so hurt. They are actually traumatized. They are crying. When you look on each face, they are crying. They are so devastated. We pray that God in His mercy will cause healing. What I will pray is that we will be able to cause calmness. Everybody who is involved in this, whoever speaks about this, should be mindful to cause calmness. Because we have observed tension across the country. We have observed tension amongst the parents, the guardians. Many people have called me since morning. I have never worked. The things I had planned to do, I have not done them. Because everybody is calling and they are worried. Parents are worried. The school is worried. We are all worried. Anybody who is speaking in this matter needs to be mindful of the lives of these girls. They have a long way to go.
We need to be mindful of them, to build their future instead of destroying, because we appreciate how much trauma they have undergone, with all the experience they have had in Nakuru, and even before then, all that experience is quite traumatizing.
Nabo abamenyi beshitonyi sheibunge she Butere nabo bainiye maoni kabo. Abanji balilekhana khutofautiana khulondekhana nende maoni kabo khulondekhana nende shikhole shekholeshe wabakhana be Butere bakanibwe khupafoma omubayo kwabo kwabakhana kwabere khushitengo sha kitaifa eliya khuskuli ya Lions Junior ili Nakuru.
Hiyo jambo iliniudhi sana kwa sababu ni watoto, ni kitu watoto wamejipanga karibu term mzima, alafu wanaambiwa hawawezi perform na ilikuwa ni national. Kuna mtoto hapo, hiyo ndio ilikuwa matumaini, ameweka bidii. Kwa hivyo hiyo tumekashifu. Tunaomba wapewe nafasi hata kama ni kesho wa perform, ama sio hivyo, Malala ameongea akasema atatupea platform, national platform, tunaweza watch hiyo Echoes. Hiyo ni injustice kwa sababu ni walikuwa ni shule nyingi, kila moja iliperform, hii yao kwa nini inatengwa? Na ilianzia from zonos ikaenda sub county ikafika mpaka huko. Kwa hivyo hiyo haifai kuwa hivyo, inafaa wapewe time na wapewe platform, pia ni funzo.
Malala, yes, is wrong. One. Number two, hawangekuwa tena wanahusisha wanafunzi wetu kwa hizo vitu. Wanafunzi lazima tu wangeperform chenye wameenda kuperform, cause mbona wanazuia hao wanafunzi kupass the message kwa hao wananchi? Wangeacha hiyo message ifike kwa wananchi ndio tusikize hiyo message inasema nini kuliko kuwazuia. Tena kitu ingine ambayo chenye mimi naona serikali imeenda vibaya, haipaswi watu, wale ni wanafunzi, mwanafunzi hapaswi kutupiwa tear gas. Tear gas kwa kuja watumie kwa wanaume kama sisi ambao tunatoa tax. Wale ni watoto hawajaanza kutoa tax bado. So hii hapo nimekataa kabisa, hiyo nimepinga.
Mimi hii mambo nimeona kwamba Cleophas Malala anatumia vibaya. Maana yake kama alikosana na president wetu, inafaa atafute pahali wakae chini na president, si kutumia shule yetu kwa mambo kama hayo. Kwa maana hii ni shule, si shule ya siasa, hii ni shule ya kufunza wanafunzi mambo mazuri. Kitu kama hiyo kupeleka huko juu wanafunzi wetu waende kwa siasa, vitu kama hiyo ya siasa ni makosa kubwa sana. So mimi nimepiga mambo kama hayo. Freedom iko, lakini sasa mambo ingine kama hiyo haifai itumike kwa wanafunzi. Freedom kama ni mambo kama hiyo inafaa Cleophas Malala kuja kwa sisi wa wananchi, si kwenda kwa shule. Sisi tukapa raia na kusaidia yeye, si kuenda kwa wanafunzi kutumia vibaya kama hiyo. Hii ni shule, si pahali pa siasa. Serikali haijakosewa, serikali iko sawa. Kitu kama hiyo haifai waende kusema kitu kama hiyo huko mbele. Manake kama ni hivyo ni makosa kubwa. So hakuna venye serikali inaomba msamaha wanafunzi na mtuma na mtu mwingine. So mimi kama kwa upande wangu ningeomba serikali ichukulie hatua huyu Cleophas Malala, hata kama anaweza kupelekwa kotini imhukumu, si kusema wanafunzi watumie vibaya kama hiyo.
Uone kutupiwa.
Watoto wetu wa shule ya Butere Girls wakifanywa maneno ambayo hayajatupendeza kama wakazi wa Butere. Na haya maneno mimi kwangu naona kwamba serikali haitupeleki vizuri, kwa sababu wakati serikali haiendi vizuri, si tunatambua kwamba maoni ama maono ya kila mtu yanafaa.
Kwa upande wangu si mzuri, kwa maana hata bibi ya rais mwenyewe yeye alisoma kwa hii shule, na hata ile alama aliweka hapa ni yeye, hii gate ni bibi ya rais aliweka hapa. Sasa hii mambo ya siasa kama hii shule inatumiwa, ni huyu kiongozi wetu alikuwa Senator Cleophas Malala, yeye ndiye anafanya mambo inafanyika kwa hii shule yetu hii. Hapo awali mambo kama hiyo haikuwa, lakini kwa sasa imeanza, lakini tendo si mzuri kwangu, ni kama wanatumia shule yetu kwa mambo yenye si mzuri.
Labda nyinyi wakazi wa Butere, ni kipi ambacho mnataka kifanyike? Manake tumeona shule hii imegonga vyombo vya habari kutokana na ile drama ambayo walikuwa wameandikiwa na aliyekuwa seneta ambaye pia alikuwa katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala. Labda nyinyi kama wakazi wa Butere, ni kipi ambao mnataka serikali ifanye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi?
Kwa upande wangu mimi ningependa serikali kuu iingilie, maanake Cleophas Malala yeye si Masai, yeye si haiko kwa serikali, yako kwa upande wa upinzani. So ningependa kwamba serikali kuu iingilie hii mambo ikome kuanzia saa hii tena saa hii ifanyika, kwa maana hata juzi mwaka uliopita bibi ya rais alikuwa kwa hii shule, na hata hii basi ilikuja pia alisaidia hii basi shule yetu kupata basi mpya. Sasa kama mambo kama ikianza inasemekana kwamba Hii shule sasa iko nyuma ya serikali.
Pia utaanza kwa jina na utueleze labda kauli yako ni ipi?
Kwa majina yangu ni Paul Odwara Haukwa, mimi ni mkazi wa Butere hapa. Mimi jambo kubwa nilikuwa nimejua mheshimiwa wetu Tindi Mwale atakuwa mahali hapa ajitokezee, na Philip Ondago atusaidie, hata gavana Barasa, Fernandes Barasa akuwa hapa atusaidie, na tujaona hako kitu yote ikiendelea mbele. Tunakashifu kitu yenye ilitendeka jana kwa wanafunzi wetu wenye walitoka hapa wakaenda kule Nakuru. Kisange kenye imetendeka pale, tukiangalia ndani ya runinga tunaona tear gas mahali pale, hatuelewi watoto wetu wako salama ama wamepoteza uhai wao. Nikiangalia kabisa naweza kusema kwangu ni vita za serikali na huyo mwenye alikuwa Cleophas Malala senator, sababu vita zao zilikuwa huko na tunaona ikiingia mpaka kwa shule.
Majina.
Mimi kwa majina naitwa Jeremiah Isaac, lakini kusema kweli hii kitendo imefanyika hapa Butere imetendeka. Kwa hiyo waagiza ni ile ya kwamba ni kutoelewa, watu wengine ni kutoelewa. Unajua hata mwanasiasa, mtu yeyote ni binadamu, ako na mawazo yoyote ya kujenga Kenya ama kurekebisha mawazo ya mtu. Sasa hapa inaonekana hata kama serikali iko na makosa, serikali na makosa, ni kweli jiulize, kweli kuna makosa? Kwa maana kama serikali imeweza kwenda kuzuia kuagiza kama mchezo kama huo, ona ni kama kuna ukweli ndani, kwa maana inamaanisha kuzuia kitu kukifanyika, maybe kuna ukweli ndani. So hapo serikali kama imeingilia kati ya hii michezo, ni kama kuna kitu fiche ndani ya serikali yenye wananchi hatutaki wananchi kujua. Kama ni makosa, mtu yeyote ako na idhini ya kutoa maoni fulani, na maoni fulani ni mwananchi yote, awe mwanasiasa awe nani nani, huyo ni mwananchi, hajachokoza mtu ama hajamention mtu amefanya kitu baya, lakini wewe mwenyewe unatakana ujiulize hii ni makosa ama si makosa. In fact, sasa kama watoto wameenda kutoa michezo, hawa ni wanafunzi, watajifunza nini kama